Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Nashukuru kwa mwalimu wa Kiislamu ambaye ameshuka. Maana mwalimu wangu uko salama eh?
Nipo tu.
Maana mwalimu wa Kiislamu kitu alilete kingi ilikuwa ni vichekesho.
Naam.
Wewe ungefaa uende kwa Churchill Show, ingekuwa vizuri sana.
Sawa.
Na akaanza mwalimu, mimi namchunguza tu kule alipita. Akaanza kukejeli, oh sijui yule mwenye kipara. Wewe hujui ni ya Mungu alipeana? 13:40 kitabu cha Walawi.
13:40 kitabu cha Walawi.
Piga hiyo.
Inasema hivi
Hiyo ni ya Mungu, huwezi pinga.
13:40 kitabu cha Walawi inasema hivi Biblia Takatifu kwamba nywele za mtu zimemtoka kichwani mwake, yeye ni mwenye upaa, yu safi,
Naam. Ehe. Safi. Naam. Kwamba nywele za mtu kama kasina na sitati. Ehe. Kwa hivyo mtu mwenye kipara ni msa.
ni msafi,
Wewe vua kofia tuone. Anajifanya asikii. Ona. Anajifanya asikii. Oi, mimi ningekuwa hapo ningehama leo. Mwalimu wangu, mimi nimekuwa namchunguza tu, ametoka nje ya mada kabisa.
safi.
Maana mada ya siku ya leo, siku sahihi ya ibada. Yeye amekuja, oh, wale hawakuli nyama. Ni kweli hatukuli nyama. Nyama gani? Ukurasa wa 503 kitabu cha Bulughul Marami.
Ibn Abin Ammar amesimulia, nilimuuliza Jabir, fisi
Ehe. Safi. Ati nani? Ayena yule anasemanga ehe.
ni windo analiwa?
Ehe.
Akajibu ndiyo,
Ala, kwa hivyo sisi Waislamu wanapaswa wafanye nini?
wakule.
Uliza Muhammadi.
Nikamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema hivyo.
Kwa hivyo huenda hawa kuna na kwa mwalimu, huenda wametoka kula fisi chemsha saa hii. Huenda. Hiyo ni vitabu vyenu. Hata mburuke, piga burukenge.
Abdullahi bin Abbas amesimulia mburukenge, yani monitor lizard, aliliwa katika meza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa? Mburukenge. Monitor lizard. Hao wanakulanga paka mburukenge. Ndio maana unasikia wanakuja kutetateta hapa mwalimu. Alafu akakuja akasema eti Wakristo msujudu, na akapiga magoti akainua hivi. Hiyo ni makosa kulingana na vitabu vya Kiislamu. Kurasa wa 133 Bulughul Marami.
Ukurasa wa 100.
Sasa ndio wanafanya research hapa, unaona vile wanapita pita hapa mbio.
Ukurasa wa 133.
133.
Mmoja wenu
Kama vile Anwar, we Anwar, wewe usijifanye usikizi. Mmoja wenu anapofanya nini?
anaposujudu asipige magoti kama apigavyo ngamia.
Kwa hivyo ukija hapo usirudie hiyo. Hiyo Muhammad amekataa. Na ukiendelea na hiyo mwalimu, tunamuonya tuko mapema.
Sawa.
Ukiendelea na hiyo kusujudu sujudu, shauri yako. Mwalimu akasema hivi, kuna kitabu amesoma akasema 265.
Nipo, twende.
Akasema kwamba watu waliokataa sabato walifanywa kuwa manyani. Manyani waliofanywa, watu waliofanywa kuwa manyani hawakufanywa manyani wale wa kutembea mitini. Walifanywa manyani wa aina gani? Ukurasa wa 23 hapo.
Ukurasa wa 23.
Unajua yeye alisoma kitabu, sasa tumesoma kitabu ameanza kuteta. Oh, huyu anaharibu hapa, ungeachana na hiyo kitabu.
Manyani yanaonyesha kuwa umbo walikuwa ni watu hasa,
Manyani. Ehe. Kwa hivyo kwa watu ukiwaangalia walikuwa ni watu hasa, lakini tabia zao,
tabia zao ndio zikawa za manyani na nguruwe.
kwa hivyo tabia ndio ziligeuka zikawa nyani na nini?
Na nguruwe.
Yaani tabia ya nyani ni kurukaruka, akienda kwa mti huu anaruka anaenda kwa huu. Ndio tabia zao. Unaona tuko hapa. Mada ya siku ya leo, siku sahihi ya ibada, sawa?
Safi.
Ameruka ameenda kwa kipara, ameenda kwa nyama, sijui ameenda kwa kusujudu. Hiyo yote ni tabia ya nyani.
Amesoma vitabu vya askofu fulani.
Hebu soma hicho kitabu, kimeandikwa na nani?
Ndiyo hii imeandikwa Askofu Peter M.
Ehe.
Kitula.
Sasa wewe unajiuliza na ukasema ni vitabu vyetu. Ukija katika kanisa letu uulize kama kuna askofu. Hapa kuna wachungaji wako hapa. Ndio utafahamu. Huko hakuna mambo ya askofu. Sasa mwalimu, askofu alifanya kitu gani?
Safi.
Ukurasa wa 300 na ngapi? 45.
Ukurasa ndani ya Qur'ani.
Ndani ya Qur'ani soma.
Hajasoma hii.
Hawezi soma.
Inasema amri ya Sabato.
Yani kutafuta tu mambo ya nyama na mburukenge haoni, soma.
Amri ya Sabato ilishikwa tangu miaka na miaka, iligeuzwa kwa amri ya makasisi na mapadre.
Iligeuzwa. Kwa hivyo ndio waligeuza.
Ndio anasoma hii.
Sasa unakuja kutuletea hiyo, unaona hiyo inakuua tu kabisa, hiyo unakufa hivyo chamende kabisa.
Ajabu hii ya kwamba hata Yesu
Sikiliza vizuri. Ajabu hii, hata
hakutoa amri
Yesu mwenyewe hakutoa amri
ya kuacha Jumamosi iliyo ni siku ya Sabato.
iliyo. Sasa tunasikia Yesu mwenyewe hakutoa. Yesu mwenyewe alikuwa 4:16 Luka.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Sawa. Safi. Siku ya sabato kama Kwa hivyo ilikuwa ni desturi ya Yesu kwenda kwenye ibada siku gani?
Sabato.
Siku ya sabato. Hakuwahi kanyaga Ijumaa wala Jumamosi wala Jumapili. Nafikiri amenielewa vizuri. Mwalimu wangu amesoma akasema hii amri ilikuwa ni kwa Wayahudi.
Ehe. Sawa.
Na mimi sitakataa, ama wewe uko na mpango wa kukataa?
Sina mpango huo.
Ilikuwa ni kwa Wayahudi, lakini kivipi? 2:45 Qur'ani.
Inasema hivi 2:45.
Ndiyo. Ehe.
Mwalimu wangu, mtu au watu wowote.
Sawa. Mtu 2:45 Farisi.
45. Aya, sawa.
2:45.
Wacha inasema ingawa
Hiyo tunakuja hapo baadaye.
maneno haya wanaambiwa Wayahudi,
Ingawa maneno hayo wanaambiwa Wayahudi, lakini sawa.
lakini yanawahusu watu wote.
Kama wewe ni mtu mkono juu. Hawa watu wote, hawa si watu. Na juzi tuliona ni mtatuambia ni kina nani. Mwalimu wangu 29:14 Kumbukumbu la Torati.
Safi. 29:14 Kumbukumbu la Torati.
Ndiyo. Sawa?
Biblia Takatifu inaendelea ikisema hivi, ati ngapi mwalimu wangu?
Naam. Ehe.
22 29 14.
29:14. Naam.
Inasema hivi wala
Sawa? Ehe.
sifanyi nanyi peke yenu agano hili na kiapo hiki, ila na yeye anayesimama hapa nasi hivi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwepo pamoja nasi leo.
Ehe. Ndiyo. Ila ehe. Safi. Ndiyo. Na yeye naye Wewe ulikuwepo mwalimu?
Sikuwa
Hata mimi sikuwepo, hata hawa watu wote hawakuwepo, lakini amri hiyo inafanya nini?
kabisa.
Inawahusu.
Sawa.
Sawa mwalimu?
Ehe.
Kwa nini sabato ikawekwa? Kwanza alikuja akasema mwalimu, siku yao ya ibada ni Ijumaa. Ijumaa si siku ya ibada. Unaweza ukaomba, maana maandiko yanasema imetupasa kumwomba Mungu siku wakati wote. Kwa hivyo unaweza ukaomba hata Jumapili, hata Jumatatu, hata Jumatano, lakini siku ya sabato ni siku gani? Tumeona katika maandiko ni siku ya Jumamosi. Sawa mwalimu?
Safi.
Ijumaa niko namna gani? 62:9 Qur'ani.
62:9 Qur'ani, Surati Jumua.
Ndiyo. Ehe.
Inasema hivi, wacha nifike 62.
Ndiyo. Mimi nimekuwekea mitego, ukuje uingie tena tukufukie vizuri.
Inasema hivi 62:9.
Safi? Ehe.
Inasema enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Ndiyo. Mnaambiwa kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi nakuuliza swali. Leo si ni Jumamosi?
Kabisa.
Kuliadhiniwa na jana na Wednesday.
Pia hata
Kwa hivyo kukiadhiniwa wakati wa sala, fungeni biashara na endeni mkafanya nini?
mkamtaje Mwenyezi Mungu upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Teremuka. Safi.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Ndiyo. Ehe.
Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
Ikiisha sala, piga mchuzi.
Inasema siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi,
Siku ya Ijumaa, na usikilize vizuri, siku ya Ijumaa haikatazi kufanya kazi,
kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
kama vile huyu Anwar alikuwa nadhani hapa ati ndio siku ya Sabato. Au katazwi, soma, wanaambiwa ndiyo.
Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali waende kusali, sio wasifanye kazi kutwa.
Alafu ehe, ikiisha sala
Na ikiisha sala watoke wakafanye kazi zao kama walivyokuwa wakifanya.
yaani hujakatazwa siku ya Ijumaa, wewe fanya ibada, toka pale enda ukaendelee na kulima. Wewe ukishamaliza wala dhalin, amin, asalamu alaykum warahmatullah, wasalamu alaykum, toka chomoka, chukua kabiro, enda ukafanye kazi. Hujakatazwa. Lakini ile siku imekatazwa kufanya kazi, 31:15 kitabu cha Exodus Kutoka.
Kutoka 31.
Ehe, 31:15.
Mwalimu wangu, mtihani mkubwa.
Naam.
Inasema hivi
Mimi ningekuwa Muislamu ningehama saa hii.
mjana 31:15, kazi itafanywa siku sita,
Singekaa huko. Soma. Ehe. Soma. Maandiko yanasema kazi itakung'utwa siku 6.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Safi. Ndiyo.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa.
Kila mtu safi atafanya nini? Hiyo ni amri imekauka, huwezi ukapingana nayo. Mungu amesema siku ya Sabato usifanye kazi yoyote. Mwalimu wangu sijui kama tunaelewana.
Tunaelewana?
Lakini ukifanya kazi yoyote siku ya Sabato, hakika yake utauawa. Sio sisi tutakuchukua tukukung'ute mwalimu. Mungu mwenyewe atakuja kukumaliza. Kwa sababu gani? Unapokataa kumwabudu Mungu siku ya Sabato, ile ambayo amekupatia, kwa macho yake anakutazama vipi? 20:19, 16 kitabu cha Ezekieli.
Ezekiel Ezekieli 20 aya 16.
20:16. 16. Ndiyo.
Inasema hivi.
Ehe.
16 aya inasema hivi.
Sawa. Ndiyo.
Kwa sababu walizikataa hukumu zangu, wala hawakuenda katika amri zangu, wakazitia unajisi sabato zangu,
Sawa. Safi. Wakatia unajisi sabato zangu.
kwa maana mioyo yao iliandamana na vinyago vyao.
Kwa hivyo unapokataa kumfanyia Mungu ibada siku ya sabato, mwalimu, kwa macho yake anakuona kama mwenye unafanya ibada kwa masanamu.
Naam.
Haya, naona mwenyekiti anasema muda umekwisha. Haya.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Bwana Stephen Kasina, ametumia dakika zake 10. Kwa hivyo nampandisha mwalimu wa Kiislamu vile vile aweze kujibu hoja hiyo, aweze kusema je, maandiko haya yamesomwa vizuri au vipi? Kwa hivyo nashukuru kwa kwenu hapa, na pia natumai mnazidi kuandaa maswali. Kwa hivyo andaa swali utakaloliuliza kwa Waislamu ikiwa wewe ni Mkristo, na Muislamu aulize Wakristo vile vile. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa uwepo wenu na tunangoja maiki ya mwenyekiti ana. Kwa hivyo basi naona jukwani kuna mwalimu Hassan Kariuki. Kwa hivyo ataanza kujitetea, maana mwalimu wake akatania wenye hawana nywele. Sasa sijui kutaendaje. Haya, kazi kwako.
Shukran sana. Umesema ambaye hawana nywele ni wasafi. Kwanza mimi ndio msafi kabisa kuliko wote, kuliko ule wenyu mchungaji. Haya. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na Wakristo sisi tunapenda sana kuwasalimia na salamu za manabii. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Sasa sijui ni kwa nini mwalimu ameingia hapa akaanza kutaja mambo ya kukula fisi. Fisi inakujaje na mambo ya siku ya Sabato? Kukula fisi sijui kula nini. Hebu sikia naye Biblia inasema ukule nini. Msomaji upo?
Nipo
36:12 Isaya. Leo hatuongei mambo ya fisi wala ya kula.
36:12
Leo tunaongea kuhusu ibada ya nini? Siku ya ibada ni gani? Sasa amekuja kuleta mambo ya fisi, sijui kula nini. Sasa wewe sikia na wewe kula hiyo. Unajua mwiba pahali unaingilia, hapo ndio unafanyaje? Unang'olewa. Sasa na mimi ni ung'oe.
inasema, lakini yule amiri akamwambia,
Akamwambiaje?
je, bwana wangu amenituma kwa bwana wako na kwako wewe niseme maneno haya?
Ndiyo.
Hakunituma kwa watu hawa walio ukutani, ili wale mavi yao wenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Na nini?
Watu wanakula mavi yao wenyewe na kunywa mkojo wao pamoja nanyi.
Na nini? Sasa nyinyi Wakristo mtakula hiyo? Mtakula hiyo?
Hii Biblia balaa.
Namna gani? Hii kitabu ina maneno. Hataki kuingia huko sana. Mwambieni mwalimu wenu aache kuingia ingia kuchokora chokora. Akichokora na sisi tunachokora. Sasa ya pili akasema hivi katika Korani, akasema mambo haya haihusu watu wa nini, Wayahudi peke yao, ni watu wote. Soma hiyo aya yake. Hakusoma aya, ameteremka maelezo, hakusoma pale aya. Inasemaje? Hiyo kuhusu hiyo ni nini?
Inasema 2:45.
Soma.
45 inasema hivi, najisaidieni katika mambo yenu kwa kusubiri
Ndiyo. Kwanza kitu ya kwanza kimetajwa ni kusubiri.
na kwa kusali.
Sasa hayo mambo ndio imeambiwa sio ya Waisraeli peke yao, bali ni ya watu wote. Mwalimu akasema akafix sabato mahali ambaye haimo. Kumbe ni habari ya kusali na kufanyaje?
Na kusubiri.
Ya kusubiri. Sasa nakuja sasa, wacha niingie katika topic yenyewe. Ni Wakristo wangapi hapo wanafunga macho wakiomba? Yaani nyinyi wote mnafunga macho mkiomba. Aliyewaambia mfunge macho ni nani? Ni Mungu aliwaambia? Mimi nauliza Mungu katika Biblia. Nyinyi kwa nini mnafunga macho nyinyi mkiomba? Msomaji huko 16:30.
Na baba na 6:30 kitabu ni cha Methali kwenye kuandika.
Methali.
16:30 Inasema hivi, afumbaye macho.
Inasemaje? Inasema nini? Afumbaye macho.
Katika jina la Yesu tunakuomba siku ya leo tupe watermelon, ndizi na kila kitu. So anachapa kazi siku ya Sabato. Sisi wote tunaenda draw. Ninyi kaeni tu. Ninyi msifanye kazi. Jioni ukifika kienda nyumbani hata huna kitu kwa mfuko. Hata leo sifanyi kazi. Soma.
Inasema akawajibu, baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Inasema kuanzia 16, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Ndiyo. Ndiyo. Akasemaje Yesu?
Akawajibu, baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami nimetenda kazi.
Anafanyaje? Ndiyo. Ndiyo.
Basi kwa sababu hiyo
Tulia. Kumbe Yesu alikuwa anatenda kazi siku gani mwalimu wangu?
ya Sabato.
Na sisi Waislamu tunafanya kazi siku gani?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Kwa hivyo tuko nini?
Draw.
Na hao hawafanyi nini?
Hawafanyi ati kazi.
Kaeni tu hivyo hivyo.
Kwani kubeba spika hii sio kazi?
Na kukula asubuhi. Kwani amwakishi stofu nyumbani mkipika chai? Kwani sio kazi? Kwa hivyo mnataka kuniambia kutoka asubuhi hamjakula? Wacheni ujanja na nyinyi.
Mchungaji ananiambia pale hawakunywangi chai.
Wanakunywa chai, wanakunywa nini? Uji?
Maji moto.
Asante sana. Haya, tunaendelea kuhusiana na siku ya Sabato. Namalizia kwanza, nauliza Paulo mwalimu wenu. Paulo, wewe unasemaje kuhusu mambo ya Sabato?
Dr.
Sababu hawa watu wako hapa Kitengela wanasumbua sana.
mwenyewe
Kuhusu mambo ya Sabato natuambiaje? 2:16 Wakolosai.
2:16 Wakolosai. Daktari anasema hivi, Waefeso, Wakolosai 2:16 anasema hivi daktari, basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu, au mwandamo wa mwezi, au sabato.
16 inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Au nini? Kwa nini nyinyi mnahukumu Waislamu kuhusu Sabato?
Sabato. Mambo hayo kama sabato, mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo
Ndiyo. Kumbe ni mambo itakayokuja baadaye.
baadaye.
Na wanatuhukumu kuhusu nini?
Sabato.
Wanahukumu Waislamu kuhusu nini?
Sabato.
Wanahukumu wale wa Jumapili kuhusu nini? Paulo anasema tusihukumiwe kuhusu nini?
Sabato. Sabato.
Usijaribu kutuhukumu tena kuhusu mambo ya Sabato. Paulo ameweka muhuri na amefunga. Usiulize Uislamu kuhusiana na Sabato. Paulo ameweka full stop. Ya pili, ndugu zangu hawa, sisi katika siku ya ibada, siku yetu ya ibada huwa tunafanya ibada. Kwanza, kitu ya kwanza huwa tunasujudu sisi. Na nyinyi Wakristo hamsujudu. Sijui nani aliwaambia msujudu. Sasa mimi nauliza Biblia, nauliza Korani kwanza. Je, Korani 22:77 inasemaje?
22:77 inasema, enyi mliamini, salini, rukuni,
Inasemaje? Salini, kurukuni kufanya namna hii. Wengine wanasema karaka katika lugha ya Kigiriki, karaka na kurukuu.
sujuduni
Sujuduni, kusujudu, angalia kusujudu. Alafu wao mwalimu wenyu wakuja watuambie hawa wanasujudu namna gani? Kusujudu, sujuduni pamoja hivi. Unaenda hivi chini, unapiga magoti kwanza, alafu unafanyaje?
na muabuduni Mola wenu.
Hiyo ni kufanyaje?
Kusujudu.
Hiyo ni kusujudu. Sawa?
Naam.
Sawa. Hawa ni watu gani?
Waislamu.
Funga hapo, enda Biblia. Nauliza Biblia. Je, watu wanasujudu wasujudu? Mimi naanza na Ibrahimu. 17:3 Mwanzo.
Na 7:3 Mwanzo inasema, Abrahamu akaanguka kifudifudi, akaomba akisema.
Inasemaje? Akafanyaje? Ibrahimu akaanguka. Akafanyaje?
Inasema Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Haya, tunaona hiyo ni Ibrahimu. Twende kwa Musa 34:8 Kutoka.
Inasema Musa akafanya karaka.
Musa akafanya karaka. Musa akafanya nini?
Karaka.
Akafanya nini?
Karaka.
Twende.
Akainamisha kichwa chake
Akainamisha kichwa chake mpaka Nchi ni hapa chini, hapa chini.
hata nchi. Akasujudu.
Kumbe Musa alikuwa anafanyaje?
Anasujudu.
Kama watu gani?
Waislamu.
Na Wakristo wamekataa kufanyaje? Kwa hivyo hawamfuati nani?
Kusujudu. Musa.
Okay. Asante sana. Twende kwa Yesu 26:39.
Akaendelea mbele kidogo.
Yesu sasa, huu mwalimu wenu Yesu, sikizeni nyinyi wa Kristo jameni. Unajua hawa wachungaji watakuja hapa na sarakasi nyingi, wakasema Waislamu wanafanya, Waislamu wanafanya. Hapa tunaangalia ukweli wa mambo. Yesu alifanyaje?
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaenda mbele kidogo,
akaanguka kifurifuri, akaomba akisema.
Kumbe hata Yesu alikuwa anafanyaje?
Anaanguka kifurifuri.
Ukisoma Biblia ya Kizungu pia inasema and Jesus going a little farther and he fell on his face to the ground and prayed.
Going a little further, he fell on his face to the ground and prayed.
Kumbe Yesu alikuwa anafanyaje? Na nyinyi mkiona Waislamu wakisujudu, nyinyi mnache?
Anasujudu.
Kumbe mwalimu wenu alikuwa anafanyaje?
Afanye hivyo.
Na wachungaji wanawaambia nyinyi mfunge nini? Macho. 22:9 nimalizie.
22:9 Ufunuo Yohana inasema hivi.
Ufunuo. Inasemaje?
22:9, nami ndimi niliyoyaona mambo hayo.
Ndiyo.
22:9 inasema, naye akaniambia, angalia usifanye hivi.
Inasemaje?
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Twende kazi. Kiinue juu akione hiyo kitabu. Kitabu gani hiyo umeinua juu?
Hiki cha Biblia.
Inasema na wale washikae maneno ya kitabu hiki cha Biblia
msujudie Mungu.
Na Wakristo wangapi wanasujudu?
Apatikana wapi? Hawashiki.
Hii Biblia ni yetu, si yenu.
Hawashiki.
Biblia ni yetu. Hawashiki Biblia, hawasujudu. Kama mkitaka unaambiwa mwenye kushika maneno ya kitabu hiki msujudie nani mwalimu wangu?
Mungu.
Na Wakristo wamekataa kufanyaje?
Kusujudu.
Okay, asante sana. Nafikiri wanajielewa pahali wataenda wakikataa kusujudu. Sasa nikimalizia, narudi katika Korani, akasema wale watu waliambiwa wawe manyani, wale ni wana wa Israeli ambao walihakalifu siku ya Sabato, ndio wakaambiwa waje manyani. Lakini mwalimu anakuja na ifix, anasema wale watu ambao hawashiki Sabato ama siku ya Jumamosi, hawa wanakuwa nini?
Manyani.
Manyani. Kwa hiyo wanataka kutuambia sisi watu wa Ijumaa na Wakristo wa Jumapili, kwa sababu hatushiki Sabato tunakuwa manyani.
Ndio nashangaa.
Jamani nyinyi, wacheni hiyo mambo.
Anasema dakika mingi sana, 11 nadhani.
Dakika ni ngapi? Zimeisha?
Ni nyingi tu, nyingi, Nyingi tu.
Imebaki ngapi? Imebaki ngapi sekunde?
Tuendelee baba.
Haya, nashukuru sana.
Asante sana. Asalamu alaykum warahmatullahi.